Benki Kuu ya Tanzania iko mbioni kuanzisha benki ya dhahabu ili kuongeza kasi ya ukuaji wa uchumi wa nchi kutokana na sekta ya madini kuchangia kwa kiasi kikubwa pato la taifa kufuatia mageuzi na usimamizi thabiti uliopo. Kutoka mkoani Geita, Basil Elias anaripoti.
Zungumza na wadau wa madini mara baada ya kutembelea soko kuu la kimataifa la dhahabu, mgodi mkubwa wa uchimbaji dhahabu wa GGM na eneo la uwekezaji mkoani Geita, Gavana wa Benki Kuu Profesa Florens Luoga anasema.
Ulivyokuwa ukisoma nchi zenye gold reserve, nilijua tu Tanzania haipo. Tanzania haipo, lakini haipo sio kwa sababu Tanzania haikutaka kutengeneza gold reserve. Na sasa hivi moja ya majukumu makubwa ya Benki Kuu ya Tanzania ni kuanza kujenga gold reserve ya nchi. Na hili tayari tunaanza kulifanya kwa namna mbalimbali.
Mkuu wa mkoa wa Geita Mhandisi Robert Gabriel anasema kwa miezi 10 zaidi ya kilo 3,000 za dhahabu zimezalishwa na zaidi ya bilioni 300 zimepatikana kutokana na dhahabu hiyo. Hivyo kuna kila sababu Benki Kuu kuanzisha tawi katika mkoa huo ili kudhibiti na kukuza sekta ya madini.
Kwa hiyo imeleta mapinduzi makubwa. Kwa hiyo kama mkoa tunaona mchango mkubwa wa sekta ya madini ya wachimbaji wadogo wadogo ambayo ilikuwa haipatikani, kwamba sasa hivi hii thamani ya bilioni 362 ni kwamba fedha hizi ni wazawa wa Tanzania wenzetu wameweza kufanya biashara.
Makamu wa Rais wa mgodi wa GGM Simon Shayo anasema mgodi huo umejipanga kusaidia uchumi wa viwanda na ukuaji wa sekta ya madini ili nchi nufaike na madini.
Wakati sekta ya madini ilipokuwa inachangia GDP 3%, najua sasa hivi kwa karibu 5%, sisi peke yetu tulikuwa tunachangia 1% ya hii 3%. Na tunaamini hata baada ya hiyo kwenda juu na kuwa 5%, bado tutakuwa tunachangia substantial percentage ya hii 5%.
Nikiripoti kutoka mkoani Geita, Basil Elias, ITV.